Sasa niambie, nimekuja nyumbani sikuoni.
Mimi nilikuwa natoka kidogo.
Nimetafuta hata huyo kakangu pia naye sijui yako juu juu, nikampata kwingine amekaa tu. Ananiambia ako na stress. Nini mbaya?
Ndugu yako wifi, acha nikwambie. Yaani ukakako, yani si wa kula, si wa nguo.
Amefanya nini na vile mlikuwa mwapendana?
Alivyokuwa na kazi. Yaani akitoka, yani kazi kureresha tu kureresha. Masimu masimu masimu, yani ana yani muda na watoto, hana muda na mimi. Akipata mshahara hata chakula alikuwa anunue.
Sasa kukaendaje? Nini ilifanyika hadi akafukuzana?
Sasa sijui kazi imeisha, sijui alipatikana na danguro mmoja pale, sijui wakakosana, sijui na bosi wake, sijui ni kama walikuwa wanamlala na huyo bosi wake. Walikuwa wanazozana, ndio.
Huyo mwanamke mwenye alipatikana naye.
Walikuwa wanazozana na bosi, walikuwa wanamkimbizia.
Sasa walikuwa wanapigana mwanamke mmoja.
Ndio. Sasa bosi akaona wacha amtoe kazini. Sasa mimi
Sasa mbona hujaniambia vitu tofauti?
wewe amjua ndugu yako amsikia.
Basi yeye mwenyewe ananiambia vile bosi wake alikuwa yamtumia. Yamtumatuma kwenda sijui kumchukulia wanawake, sijui nini. Sasa hivi ananiambia wewe mwenyewe sijui ufanye kitu, sijui nini, mkafukuzana ukatoroka na watoto.
Sasa hao wanawake nakwambia ndio wamemchochea kule kazini. Kama si wanawake, kakako angekuwa kazini sasa hivi. Bosi wake wamefumana sijui kitandani sijui wapi kuna wanawake. Wallahi nakwambia.
Makubwa, mbona mimi hata sikujua?
Makubwa ninakwambia kakako namvumilia mimi.
Na mbona
Wifi, acha nikwambie. Hii ndoa naivumilia sana, lakini wakati huu
sasa uko wapi na watoto?
mimi nishaenda bana.
Uko wapi?
Hata bila talaka bila nini. Mimi nilikuwa nataka tuende kwa kadhi tuachane kabisa. Lakini yeye hataki kunipa talaka. Hataki kuandika talaka. Hataki.
Mbona unataka kwenda? Unajua sisi wenyewe tukupenda, babangu yakupenda. Mbona uko amua ujibebe uende huko kwa baba ukakae huko?
Sasa mimi sikuolewa na baba, mimi naolewa na kakako.
Basi umwambie muongeleshe kijana wake.
Mwenyewe anaongeleka yule. Mwenyewe ukimwambia hili yuko hivi. Shingo sijui aliweka vipi, mimi nitafanyaje mimi?
Sasa saizi mko wapi na watoto?
Ha? Mimi nampata na meno yake 32. Nampata ni mtu mzima. Mimi sasa nitaanza kunini mtu mzima sasa. Wewe mwenyewe yakusikiza.
Basi watoto.
Hazi niambie ukweli, wewe yakusikiza ndugu yako.
Ni kweli siwezi mtetea, nisikizi.
Sasa mimi nitafanyaje? Sijui anarupukwa akili, sijui amemfanya nini.
Lakini sasa wajua wewe ni bibi yake.
Mimi namvumilia.
Na sasa mko na watoto. Hawa watoto wanahitaji upendo wa baba na upendo wa mama.
Watapata baba mwingine.
Baba mwingine aje na si baba wao wa damu.
Baba mlezi. Kazi si kuzae, kazi ni kulea.
Hoja huyo baba mwingine labda tena kutesa watoto wewe.
Wifi, acha nikwambie. Kazi ni kulea, kazi si kuzaa.
Najua.
Kuzaa kila mwanaume anaweza zaa.
Najua.
Kazi ni kulea.
Sasa huyo mwingine naye akienda kudharau watoto hawatesi.
Hata watesa.
Una uhakika?
Ana uhakika ana magari, ana nyumba, ndio namfukuzia hivi.
Hivyo ushapata mwanaume?
Mimi sitaki
Wifi, hutaki kuongeleshwa tena?
na wacha nikwambie kitu nini wifi wangu.
Hatuwezi kusaidia.
Mimi nakupenda sana na wajua.
Sisi tukupenda hadi mama yakupenda.
Nakupenda. Lakini sasa
Na mama hatajasikia umeenda, hatajapigiwa simu ambiwe ushaenda.
mwanaume nitashinda mwanaume yupi? Kakako mwenyewe hatuwezi tukakaa hivi tukapanga, mume wangu hili shamba tufanye hivi, mara gari wataka kuliuza.
Basi ni huyo. Sasa mkiongeleshwa na wazee, si atakuja ongeleshwa na wazee, labda atakusikia.
Ameongeleshwa babake mwenyewe hamsikii, akiongelesha babake sauti iko kule, hata ana heshima. Mtoto yupi wewe uliona amheshimu?
Sasa tufanyeje?
Kama amheshimu babake, mimi ni nani?
Mimi siwezi taka watoto waende wateseke.
Watoto kama mwataka mtabaki nao.
Hasa na mama yao.
Mimi nafsi yangu muhimu bana. Raha najipa mwenyewe mimi. Sitaki mimi nishikwe na risasi mimi nife.
Sasa uelewi kuwa watoto wanataka upendo wa baba na mama.
Hehe, wacha nikwambie, mimi nife niko kaburini hapo, alafu mwanamke mwambia pole. Mapenzi stress.
Utakufa na nini wifi?
Sitaki kupewa stress mimi.
Si ungoje basi mara ya mwisho tutamwongelesha. Wazee waitwe. Hata mama naye basi asafiri basi akuje. Aongeleshe.
Hapo dadangu, wacha nikwambie kitu kimoja. Wanawake sisi, ukiona mwanamke ameamua kutoka kwa ile nyumba, kuna mengi ameyapitia. Nami nimeyapitia.
Unajua hakuna mwanaume mwingine atalea wale watoto kama baba yao.
Baba walezi wengi sana, tena wana roho nzuri sana.
Na nakwambia ushajaribu.
Mimi nakwambia ukweli. Sija ndio nataka kujaribu sasa. Mbona nijifungie fungie mimi? Mimi bado mdogo, hata nilizaa mapema tu.
Wifi, usiniambie hivyo mimi.
Mimi bado mdogo, nikuzaa nilizaa
Sisi tunakuhitaji. Kwa ile familia tunakuhitaji.
Kwetu niliacha kitanda, niliacha chakula, nilikuja sababu ya mume. Sasa mimi siwezi kaa kwenu, siwezi keti kwenu tu nakaa na sina mume. Na la mafuta, ngoja, na la mafuta na la sukari.
Mwanamke pia ni kuvumilia.
Damu yanichemka.
Ehe, nitafanyaje? Nitafanyaje mimi?
Mwanamke ni kuvumilia wifi.
Nitavumilia nini? Mimi bado mdogo, hata miaka 30 sijafika. Sasa mimi nitakaa tu niko na baba, napendwa na baba Nguvya, napendwa na mama Nguvya, napendwa na wifi, mume hayuko.
Sasa basi
Nimekuambia kitu na la sukari, wewe una boyfriend?
hata nishaolewa.
Unaye? Sasa nini nyumbani baba ana magari, ana nini, ana kila kitu. Si ana kila kitu. Mbona ulienda kuolewa? Mbona ulienda kuolewa?
Sasa si lazima mtu aolewe.
Sasa ndio mimi pia nataka mume, yani nataka kudekezwa, mimi nataka yani kuwekwa vizuri, unanielewa?
Basi na nataka vizuri. Wanaume huku nje ni waongo.
Ah, basi acha nikutane nao waongo hao.
Wanaume huku nje ni waongo.
Hata mimi nitakuwa muongo sasa nitaanza kudanga sasa.
Usidanganywe.
Sasa ndio nitakuwa mbaya.
Msikimbililie ndoa.
Ndio nakuambia hivi, hakuna mwanamke mbaya. Mwanamke ni vile utamchukua.
Sijasema kuna mwanamke mbaya, lakini nimesema hivi.
Sasa ndio nataka kuwa mbaya. Najaribu huyo wa pili, akinishinda nitakuwa danguro wallahi, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu mimi naenda kuwa danguro mkubwa.
Basi umejaribu mapema. Ungengoja hata kidogo basi. Yaani umetoka hivi ni kama umetoka kwa mlango umeingia mwingine.
Singoji, nachoka mimi, yani nachoka. Ushaichoka na maisha. Badala niende nijiue ama nijinyonge. Wacha nijaribu hiyo ndoa ya mwisho. Nikishindwa na hiyo ndoa ya mwisho, ninachoka kuvumilia dadangu.
Tungevumilia. Mimi mwenyewe hata nikianza kupiga story yangu na bwanangu mwenye niko naye, sasa nimembebea mimba ya miezi ngapi? 3. Niko naye. Lakini sasa nikianza kupiga hiyo story hata huwezi elewa.
Lakini acha nikwambie.
Lakini bado hivyo hivyo namvumilia.
Dada mtoto zani wako. Hata mimi watoto nadhani wangu. Mimi sijamzalia ndugu yako watoto. Watoto wa mama mpaka wafike miaka 18. Wakipenda nyinyi mkipenda mke na watoto,
Hapa tunaongelelea watoto kuwa na upendo ule wa baba na mama.
upendo wa Allah watosha. Saa zingine upendo, ndio nakwambia upendo wa Allah watosha.
Hujaongelelea watoto, wewe waweza kuwa hujaongelelea.
Mimi siwezi kuwa nini kwa mtu bana.
Hivi huwezi ongeleshwa tena?
Mimi naongea tumeongea mara ngapi?
Wifi mara ya mwisho basi.
Hata sijui nikwambie vipi.
Huyo mwanaume mwenye umepata huko nje anakudanganya kuna magari pia zake zitaisha. Hata huyu kakangu pia si bado alikwambia hivyo. Sasa alikuwa na magari, alikuwa na pesa, ndio maana ukampenda.
Yaani
Saa hizi hana, umemtoroka.
ndugu yako chake.
Sasa umeenda huko nje tena mwingine amekwambia kuna magari, kuna pesa, kuna majumba, wamkimbililia. Wanaume ni wale wale. Usikimbililie. Eri huyu shetani mwenye unamjua kuliko huyo malaika mwenye hujajua bado. Ungevumilia huyo shetani kidogo tu, labda atabadilika. Sababu huyo tayari si baba watoto. Huyo ni mtu mwenye ujui na unaenda huko na watoto wako. Ataenda kutesea watoto ama labda upate hana kitu. Una uhakika hajaoa huyo mbaba mwenyewe mwenye umepata?
Hata sijui hivi nikwambie nini. Mimi naona nishakorogeka. Niache tu niishi maisha yangu.
Basi ni uvumilie.
Mimi sivumilii. Acha niishi maisha yangu. Hata kama ni ya kudanga, wacha nikaishi hayo maisha.
Hivi huwezi vumilia? Sasa umesema uende kwa huyo mwanaume tayari wewe. Heri basi useme ndio ishi maisha yako, sisi utuachie watoto tukusaidia kulea, sababu saizi huna kazi, huna chochote. Hamna kitu. Hawa watoto watakana nani?
Kazi nitapata.
Na hawa watoto
Mimi mwenyewe kazi.
kazi gani?
Mimi mwenyewe kazi. Hata kukaranga viazi nitakaanga ama niuze samaki.
Sasa viazi utakanga viazi hadi saa ngapi upate school fees, upate rent?
Viazi vyalipa, vyalipa viazi.
Utapika viazi mara ngapi?
Nitapika viazi karai.
Utapika viazi mara ngapi?
Asubuhi asubuhi mahamri nini chapati, utafanyaje sasa? Sasa mimi nilazimishe kakako na hataki.
Si kumlazimisha, weza vumilia kidogo, labda saizi ako na stress, hana pesa, ndio maana yafanya hivyo.
Ama nifanye vipi mimi? Wajua kakako angekuwa mtu, yani mnaweza elewana.
Ama labda pia wewe umuongeleshi vizuri, mwatupiana tupiana maneno, kila mtu aenda na hasira zake.
Wacha mimi niangalie, wacha niangalie yangu ya.
Sasa wewe fanya hivi, wewe ndo kajifikirie vizuri. Mimi hata sidhani kama huyu kukimbilia hiyo ndo ya pili. Sidhani kama ni kitu chenye umefanya kizuri.
Lakini wifi, kakako yanipiga, anipi kula, mavazi shida. Sasa
Basi si wewe ndio ukakaa nyumbani kidogo badala ya kukimbilia ndoa nyingine tayari.
kwani mimi ninaolewa na mamako ama na babako jamani?
Si pale kuna nyumba mingi. Si utakaa hapo, yaani afadhali usikuwe na stress ya kulipa rent. Hata najua ukifika huko baba atakutafutia kazi.
Unajua mapenzi pia muhimu, yanaondoa stress.
Hautasumbuka. Basi tukufanyeje? Hivi hata kama hata pia wewe ukiachwa kidogo ama mkiachana kidogo wafaa kuchukua break hapo katikati. Si unatoka hapa tayari waingia huku.
So maanisha mimi ni keti kidogo ni ngoje ngoje.
Si hata ukae hizo stress ziishe.
Ngoja ngoja umiza matumbo bana. Ai. Mimi nitangoja paka nimengoja miaka mingapi? Mimi tumeanza kuzozana na kakako nikiwa na mimba ya miezi mingapi?
Basi wifi wewe ni kama
Sasa hii mtoto ana miaka mingapi? 5.
Kuzozana, kuzozana, kupigana wanawake.
Mimi nafikiria ni kuvumilia tu. Maisha ni kuvumiliana. Hakuna cha rahisi.
Acha nikusikize tu, lakini mimi
Hakuna cha rahisi. Sasa weka afikirie uone vile utafanya. Mimi naona labda utarudi huko, mimi nitawasaidia kulipa lipa mambo kidogo kidogo. Labda urudi huko kwa kaka ukakae huko, ama uende nyumbani ukakae na mzee. Ukakae na baba, sababu yeye najua atakutafutia kazi.
mi umri huu wangu sasa ni wa ndoa bana.
Sasa basi tayari uko kwa ndoa. Shida ni lazima mzozane.
Sasa ndoa yenyewe haina mwelekeo, ndoa yenyewe haina mwelekeo.
Lazima mzozane. Hakuna kitu cha rahisi. Wasikia? Wewe fikiria.
Nakusikia wewe.
Mimi acha nifanye, acha nitoke toke kidogo nikaoge. Alafu tutaonana baadaye. Haya.
Sawa.
Jali, vumilia. Mwanamke ni kuvumilia. Ukianza kulialia hapa utasaidika. Vumilia, sawa?
Sawa.
Haya.